Tarehe 31 mwezi wa 7 linawahusu wale ambao wanaanzia hatua ya awali kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, kwa maana wale vijana wa chekechea. Kwa sisi majiant wa Afrika, dirisha letu halijafungwa, litafungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo bado tuna mwezi mzima wa kusajili hapo. Lililofungwa ni la wale pale. Sisi letu bado liko wazi, na madirisha ya watu wazima huwa anachelewa kufungwa mpaka tufanye maamuzi sahihi ndio dirisha litafungwa.
Naenda tena nje ya Afrika kutafuta kipa au hapa hapa Afrika sasa hivi?
Ili mradi tupate kipa mzuri, hata kama huyo kipa anapatikana katika sayari ya Pluto, Simba tutaenda huko kwenda kumchukua huyo kipa, ili mradi tujiridhisha kwamba ili nyanda tukiliweka golini atakwenda kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunaangalia zaidi ubora na sio taifa wala sio bara, tukijiridhisha kwamba huyu ni kipa mzuri. Na mimi niwaambie tu, watu wanapaswa kushukuru Mungu, Jefferson ameumia. Yule kipa kwa siku mbili ambazo amefanya mazoezi pale Uturuki, kila mtu alishangaa. Ni kipa mwenye quality ya hali ya juu kuwahi kutokea katika mpira wetu wa Tanzania. Yaani sasa hivi wanafurahi kaumia, alikuwa mbovu. Wanapaswa kuchukua muda huu kumshukuru Mungu wao kwa sababu kipa yule hakuwa kipa wa kawaida. Na sisi kama Simba tunasikitika pakubwa kuona Jefferson ameumia kabla hajaonesha makeke yake. Tungeweza kumvumilia, lakini hatuwezi kuchukua riski kwa sababu golini hivi sasa tuna Ali Salim pamoja na Ahmed Feruzi Teru. Kwenda kuanza ligi na vijana kama hawa wadogo wawili ni kuwabebesha mzigo mzito. Lazima upate senior man hapo ambaye atakuja kusaidiana na hawa vijana ili twende tukaanze ligi. Mtu anaweza kusema mliweza, mbona mliweza kucheza na Ali Salim wakati ule Manula kaumia na Beno hakumtumia? Pale tulikuwa tunamalizia ligi, tulikuwa hatuna option nyingine. Hii tunakwenda kuanza ligi, ni lazima tuanze na perfect start. Yani tuanze tukiwa tumejiridhisha kwamba tupo salama kwa 100%. Alafu ni hatari, unaanza ligi una vijana wawili wadogo kwa maana ya Ali pamoja na Ahmed. Lazima upate senior ambaye ataweza kusaidiana mawazo, hata kama atakaa benchi, lakini atasimama na kumwambia kitu Ali Salim ama kumshauri kitu Ali Salim kutokana na experience yake. Sasa unaenda kuanza mechi alafu una Ali Salim golini, nje kuna Ahmed Feruzi. Hata kuitana kushauriana inaweza ikawa ina mashaka kwa sababu huyu aliyokuwa nje hana uzoefu kabisa, yule wa ndani ana uzoefu kidogo. Kwa hiyo lazima tufanye usajili wa golikipa, na hili niwaambie tu wana Simba, wala msiwe na wasiwasi, lazima tufanye usajili wa golikipa mwenye ubora na mwenye uzoefu wa hali ya juu, twende tukaanze naye ligi. Kwa aina ya mabeki tuliokuwa nao safari hii, ukuta wa Yeriko tuliokuwa nao ukijumlisha na ukuta wa Mererani tuliokuwa nao, kwa maana Che Malone Fondoh na Inonga Baka, yaani hata kipa akikaa mangungu hakuna wa kutufunga. Lakini lazima tuchukue kipa mwingine.